Ni asubuhi na mapema kumekucha. Huyu mzee wetu tunamwona amelala hapa kitandani. Anakuja mfanyakazi wake wa muda mrefu ambaye anaitwa Aisha, anasema mzee wangu vipi? Asubuhi kumekucha, madirisha yamefungwa, vipi? AC ni kali. Mzee kimya, hajibu chochote. Aisha anamwamsha mzee, lakini mzee ndo hivyo, kumbe bwana kashafariki kitambo sana. Aisha alikuwa akiongea peke yake aisee. Aisha anapagawa, anakimbia nje kwenda kutafuta msaada. Sasa upande wa pili tunaonyeshwa hii ni familia, mama na watoto wake. Asubuhi kumekucha, simu inaita lakini hataki kuipokea. Alafu alivyoisevu ameisevu dead to me, yani huyu ameshakufa kwa upande wangu. Ni nani huyu aliyekufa kwa upande wake? Tutajua mbele ya safari. Mrembo anakata simu, anaendelea kuchapa. Upande mwingine, huyu mrembo anaamka asubuhi, simu yake inaita, anapokea, ni Aisha. Anamwambia kuwa baba yako katangulia mbele za haki, unahitajika nyumbani haraka. Unajua alipagawa aisee. Huku mama na watoto kapata pia taarifa kuwa nyumbani kuna msiba, baba katangulia mbele za haki. So yuko hapa na watoto wake wamejiandaa waende huko. Huyu mrembo anaitwa Alice, watoto wake ni Happiness na Joy. Alice ni mtoto wa yule mzee aliyefariki asubuhi. Upande wa pili, huyu mrembo yeye anaitwa Maureen, ni mtoto pia wa yule mzee aliyefariki asubuhi. Wamezaliwa wawili tu, Maureen na Alice. Sasa Maureen pia yuko hapa amejiandaa na mume wake waende huko msibani, lakini Maureen ni kama hataki kwenda msibani, anadai kuwa hataki kuonana na mdogo wake Alice kutokana na kitendo kibaya alichofanyiwa na Alice siku ya ndoa yake. Tutajua mbele ya safari ni kitu gani hicho. Lakini mume wake anamwambia hapana, yule ni baba yako, lazima ukamzike eti. Kwa hivyo jiandae twende msibani. Basi Maureen anamsikiliza mume wake, anajiandaa kwenda huko msibani. Kwa upande wa Maureen, ye maisha ni safi safi, pesa ipo na nini safi, lakini huku kwa Alice ye kidogo maisha yake ni magumu. Yuko hapa na watoto wake wana request Uber ili waende huko msibani, lakini Alice hataki kukubali kuwa maisha yake ni ya chini, kazidiwa na Maureen. Sasa imefika hapa Uber aliyo request, Alice akaanza kulalamika kuwa ile gari ni mbaya, kwa sababu anaona kabisa kuwa itaenda kumwaibisha huko, dadake atachukua point. Huku Maureen ana mtoto anaitwa Kamsi na mume wake wamefika nyumbani kwa mzee. Mlinzi akafurahi kweli kweli kuwaona, akawakaribisha pale. Wao kama kawaida, pesa ipo, wameingia na gari kari na nini, safi kabisa. Lakini kwa Alice yuko anakuja na Uber, tena Uber yenyewe imechoka kweli kweli. Basi bwana, baada ya muda mfupi Alice na watoto wake na wao wakawa wamefika hapa. Sasa Alice anajimwambafai kweli kweli kwa mlinzi, yani kuonesha kuwa maisha yake ni safi na nini yani hataki kujishusha kuonesha eti maisha yake ni duni. Basi wakawa wameingia ndani. Watoto walipofika ndani wanashangaa kweli kweli, maisha safi, babu yao kumbe alikuwa tajiri kweli kweli. Watoto mpaka umri huo hawajawahi kumuona babu yao, na yoyote ni kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwepo na mpaka sasa bado upo kati ya mama yao Alice, mkubwa wake Alice Maureen ambaye ni mama yao mkubwa, pamoja na babu yao ambaye katangulia mbele za haki. Tutajua mbele ya safari shida ilikuwa ni nini. Basi bwana, watoto wakaendelea pale kushangaa, huku akiwa na mlaumu mama yao kwamba wameteseka muda mrefu, kumbe babu yao alikuwa na pesa alafu mama yao hataki kuwaleta kwa babu yao. Sasa mama anaelewa, anawafokia kweli kweli, anawaambia tulieni nyie, hamjui kinachoendelea. Muda wa chakula ukiwa umefika, Alice na watoto wake wako hapa mezani wanapata chakula. Maureen mume wake na mtoto wanakuja mezani, wanakuta chakula empty, kimekata zamani mno. Mfanyakazi kafunua kila poti, anakutana na mifupa tu. Mume wa Maureen akasema hakuna shida, Maureen, twende tukatoka kwenda kutafuta pizza na nini. Happiness wa Alice baada ya kusikia kuwa kuna pizza akasema jamani, na mimi naenda na nyie. Alice akasema we, nitakuua. Maureen akamwambia mume wake hakuna shida, wewe nenda na Kamsi kaniletee chochote kile, mimi naenda ndani kupumzika. Jamaa akasema hakuna shida. Alice akamkamata sikio Happiness akamwambia hiyo tabia ikijirudia tena sitakuacha salama. Alice akiwa pale akakumbuka maisha ya zamani sana, kipindi huko mtoto. Siku moja yuko hapa na baba yake, baba akampa scholarship Maureen aende kusomea nje. Alice yuko hapa anamwambia baba yake kuwa naye anataka kwenda kusomea nje, lakini baba akakataa kata kata, akasema umri wa Alice bado ni mdogo. Maureen yeye tayari kashajitambua, lakini pia baba akasema Alice hatoenda kusomea nje, yeye atasomea pale pale Nigeria masomo yake yote mpaka atakapomaliza. Baba akasema kama hutaki shule acha. Kile kitu Alice kilimuuma kweli kweli, kwa sababu akaona baba yake ni kama amependelea. Sasa mle ndani ugomvi ukawa hauishi kati ya Maureen na Alice. Kitu kidogo tu Maureen anamtembezea kichapo Alice. Siku moja Maureen amempiga Alice mpaka akazimia aisee. Maureen akafata kisu anataka kuja kummaliza kabisa Alice, lakini kwa bahati nzuri baba bwana akawa ameingia mle ndani, anamkuta Maureen kashika kisu aisee. Baba alichukia na kufoka kweli kweli, akawa amemnyang'anya kile kisu Maureen. Taka kumzuru mdogo wako, una akili timamu kweli? Do.
Basi bwana, hizo zilikuwa ni kumbukumbu za Alice. Tunarudi hapa nyumbani. Sasa mwanasheria wa baba amekuja hapa, anadai kuwa baba aliacha usia ambao upo kwa njia ya video. Kwa hivyo nitaplay hapa video, wote tuisikilize kwa makini, tusikie baba alisema nini. Mwanasheria akaplay video. Baba kwanza akaanza kwa kumwaga sifa kwa mabinti zake wote wawili, kila mmoja akamwagia kwa upande wake. Akaanza na Maureen, akaja kwa Alice. Baba anasema, nimewaacha mabinti zangu, najua hamuelewani, kuna vita nzito kubwa kati yenu, lakini naombeni mfanye hili ambalo nitawaelekeza hapa ili mimi nikapumzike salama huko mbinguni. Baba anasema ameacha mali, lakini zile mali zina masharti kwenye mgawanyo kwa mabinti zake, na endapo mabinti zake watashindwa kutimiza matakwa ya yale masharti, basi hawatapata hata sumuni kutoka kwenye zile mali na hata hawataruhusiwa kumzika baba yao. Baba anasema Maureen na Alice mnatakiwa mkae hapo nyumbani kwa mwezi mmoja bila kugombana, na baada ya mwezi mmoja kuisha, mali zitagawanywa na mtanizika. Sasa ndani ya huu mwezi wote ni kwamba hamruhusiwi kugombana hata mara moja, na endapo mtagombana, kila mgombanapo basi itapunguzwa 10% kutoka kwenye mali zangu zote nilizoziacha duniani. Kwa hivyo mpaka kuja kufikia mwezi mzima, inawezekana mkawa hamna kitu kabisa, au mmebakiza mali chache sana ambazo mtagawiwa. Mali zangu zingine zote zitaenda kwa yatima na watu wenye uhitaji. Kabla hata baba hajamaliza kuongea, Maureen na Alice wakikiwasha mbele ya mwanasheria, wakaanza kutupiana maneno pale kidogo akunjane. Hey! Wakaachanishwa pale. Mwanasheria akasema, jamani, hata hatujamaliza kumsikiliza baba yenu mnaanza kugombana. Hebu tulieni basi tumalize kumsikiliza. Mwanasheria akaendelea kuplay video. Baba anasema, Maureen, najua wewe hauhitaji sana mali zangu kwa sababu uko na mali zako na unajiweza kiuchumi. Alice akasema, hata mi baba sihitaji mali zako. Watoto akasema, we mama, tunahitaji hizo mali please. Maureen alicheka kweli kweli. Alice kasutwa na watoto aisee kwamba anazihitaji sana hizo mali kwa sababu maisha yao ni magumu. Aisee, ilikuwa ni pointi kubwa sana kwa Maureen. Aisee, Alice ilimuuma, watoto wake hawajao upande wake, akawa ameondoka pale aisee. Maureen anarusha maneno kweli kweli, ni maskini hilo. Baada ya kile kikao Alice akawafokia kweli kweli watoto wake kwamba wamemwaibisha mbele za watu aisee. Lakini Joy akasimama akasema, mama please, tunataka hizo mali kwa sababu tuna maisha magumu sana. Chuki yako, ugomvi wako na familia yako isisababishe sisi tukateseka. Dogo akalalamika kweli kweli na kuondoka pale kwa hasira. Happiness akabaki pale, yeye ni mpole na nini, akamuuliza mamake kuwa mama, babu alikuwa ni mtu aina gani? Basi mama akakaa pale kwanza kumsimulia Happiness kuwa babu yake alikuwa wa namna gani. Alice anasema babu yako alikuwa ni mtu mzuri, mtu safi, lakini alikuwa anampendelea sana mkubwa wangu Maureen kuliko mimi. Kila kitu alikuwa akimpatia Maureen na sio mimi. Hata kama ningejitahidi vipi kufanya vizuri, babu yako alikuwa hayuko upande wangu, alikuwa upande wa Maureen. Kitu ambacho kilifanya nikaondoka hapa nyumbani na kwenda kupambana na maisha yangu. Japo ni maskini, lakini nimewalea watoto wangu vizuri. Mnafanya vizuri shuleni, mnaishi vizuri japo kwa shida, lakini tunaishi na tunamshukuru Mungu. Mama akamwomba Happiness akazungumza na Joy pia ili naye awe mtoto mzuri kama alivyo Happiness. Huku nje Joy yuko hapa analia kisa mamake hataki kuchukua mali za babu. Kamsi wa Maureen akawa amefika hapa, akamuuliza Joy, vipi mbona analia? Happiness akafika hapa akampushi Kamsi, akahisi ndo akafanya Joy analia, lakini Joy akazuia. Maureen akafika hapa akamkuta mwanae Kamsi analia. Kamsi anasema Happiness kanisukuma. We! Maureen alifoka kweli kweli. Akamwambia bahati yenu sipigagi watoto, leo mngenikoma. Kamchukua mwanae wakaondoka pale. Maureen amefika ndani analalamika kweli kweli. Baba, ni adhabu gani hii ananipatia? Anajua kabisa siwezi kuishi na huyu mtu, ila leo amefariki, anataka mimi niishi naye. How? Why? Mume wake bwana akajaribu pale kumtuliza Maureen na kumwambia kuwa hili ni takwa la baba yako. Please, naomba ukae ili upate nafasi ya kumzika baba yako. Kinyume na pale huwezi kumzika baba yako, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya sana katika maisha yako. Lakini pia we mbona ni bora sana kuliko Alice? Yaani hakuingii kwa chochote kile, sio pesa, maisha, kila kitu. Sasa nini kinakusumbua? Basi bwana Maureen akawa ameshusha hasira zake bwana, kuona kuwa hata kumbe mume wake anaelewa kuwa yeye ni bora kuliko Alice. Alice alikuwa chumbani kwake hapa, akakumbuka tukio moja. Siku moja wamepigana kweli kweli pale ndani, Maureen amempiga kweli kweli Alice, lakini amekuja kumwambia baba yake, baba yake akawa upande wa Maureen, akamwambia Alice, wewe lazima kuna kitu kimefanya mpaka dadako akakupiga, sio bure.
Kitu ambacho Alice kilimuuma kweli kweli, kuwa baba yake siku zote hajawahi kuwa upande wake hata kama Maureen alikuwa na makosa. Alice akiwa hapa chumbani akafungua kabati akakutana na karatasi nyingi sana ambazo babake aliziandika enzi za uhai wake. Baba anajuta jinsi ambavyo kawalea watoto wake mpaka leo anafariki na kuachwa na ugomvi mzito kati yao. Lakini pia alikuwa anajuta zaidi juu ya Alice kwa sababu yeye ndo aliwahi kuondoka mapema pale nyumbani kwa sababu alihisi athaminiwe. Kwa hivyo baba alikuwa anajuta sana juu ya hilo kuwa labda alifeli kumuonesha mapenzi ya dhati mwanae, ndio maana akaondoka pale nyumbani mapema. Alice alilia kweli kweli baada ya kusoma zile barua ambazo babake aliziacha ise. Akakumbuka tukio moja, siku moja mshua amemwita Maureen, ameshika mkanda hapa, kamwambia piga magoti, wai umemgeuza mdogo wako kama ngoma, unampiga kila unapojisikia, wai? Baba alifoka kweli kweli. Maureen akaanza kulalamika kuwa baba amekuwa na upendeleo, anampendelea sana Alice kuliko yeye. Yaani hawa watoto bwana, kila mmoja anadai kuwa baba anampendelea mwenzake kuliko yeye. Sasa Maureen akasema, baba, unaonekana unipendi kweli wewe, au uliniasili hukunizaa? Hey! Baba akasema ndio, ni kweli mimi sikupendi, lakini sio kweli kuwa nilikuasili. Wewe mtoto ni wa kuniambia hivyo mimi? Mtoto uliyekutoa katikati ya mtaro. Maureen akasema what? Baba akasema ndio. Si unataka kujua ukweli? Hebu toka hapa. Akamfukuza pala ise. Lakini Maureen akatoka na kitu kuwa baba anaposema alimuokota kwenye mtaro ana maana gani? Ile kumbukumbu bwana haikuwa ya Alice, ilikuwa ni ya Maureen. Asa Maureen huko hapa anawaza kweli kweli. Kila mmoja huko anawaza kwa upande wake. Maureen mambo yake, Alice mambo yake. Mpaka mwezi mmoja kuja kuisha hapa, tutajionea mengi. Maureen akaenda kwa mwanasheria, akamwambia mwanasheria kuwa siwezi kukaa pale nyumbani mpaka mwezi mzima. Tafadhali nipe nafasi nimzike baba yangu mapema, niondoke niendelee na maisha yangu. Mwanasheria akasema niliapa kufanya hii kazi, matakwa ya baba lazima yafuatwe kwa namna yoyote ile. Kama uwezi basi. Maureen akaondoka pale nyumbani. Elsa anarudi kutoka katika mihangaiko yake, anamkuta jamaa aliyezaa naye watoto yuko hapa anapata menyo. Hey! Sasa Alice na huyu mchizi hawapatanagi kabisa, ni paka na panya, kwa sababu kila Alice anapotaka pesa za kuwalea watoto, huyu mchizi yeye anadai hana. Sasa leo yuko hapa anapiga menyu, alafu Maureen yuko pale amekaa anasikilizia. Alice akajua kabisa lazima huyu mtu humu ndani kaletwa na Maureen. Alice akafoka kweli kweli kwa ule mchizi kuwa siku zote alikuwaga wapi, leo hii ndo anakuja hapa tena anapata chakula. Akaondoka pale. Alice baada ya kuondoka pale, Maureen akasimama akamfuata mchizi akamwambia, ndo manini sasa? Mimi nimekuleta humu ndani umfanye Alice agombane na mimi, alafu wewe unakuja hapo unajichekesha chekesha nini? Hey, kumbe bwana Maureen kamleta huyu mshikaji kweli bwana humu ndani, na lengo lake awapigishe shoti Alice agombane na Maureen, kwa sababu Alice inavyoonekana sasa hivi anajizuia sana kugombana na Maureen. Sasa Maureen yeye hataki kile kitu, anataka vita. Alice naye akaenda kwa mwanasheria, akamuuliza mwanasheria kuwa hivi kila tukigombana kwenye mali ambazo ameziacha baba, hiyo 10% inayopungua ni kiasi gani? Ni milioni, mamilioni au mabilioni? Mwanasheria akasema hilo ni siri, sitaweza kusema chochote kile. Alice akaomba sana, lakini mwanasheria akakaza. Huku nyumbani Maureen yuko hapa na mtoto wake Kamsi. Maureen anamwambia mtoto wake kuwa sasa mimi nitawaita hawa watoto wa Alice kutoka chumbani kwao, alafu wewe nataka uingie chumbani kwao ukavuruge kila kitu. Mtoto akasema sawa mama. Basi Maureen akawaita Joy na Happiness, walikuwa chumbani kwao wanacheza, wakatoka kumsikiliza mama yao mkubwa Maureen anasema nini. Kamsi alikuwa amejificha nyuma ya mlango, so akanyata bila kuonwa, akakimbia kwenda chumbani kwa kina Joy. Kweli bwana akafika akavuruga na nini. Sasa kipindi anatoka akakutana na baba yake. Baba akauliza, ulikuwa umefuata nini humo kwenye chumba cha wenzako? Majibu hakuna. Huku Maureen yuko na watoto wale, anawaambia ina maana nimewaita muda mrefu hivyo hamjasikia? Akamwambia piteni hapa, akataka kuwatembeza kichapo. Happiness akampushi Maureen akaanguka huko. Hey, akasema unataka kunipiga? Kakamwambia sasa siku ukijichanganya kuingia kwenye 18 za mama utanyoshwa balaa. Kakakimbia pale. Alice ametoka kwenye mihangaiko yake, anaingia chumbani, anakuta vitu viko shagara bagara, vimevurugwa hatari. Ai! Watoto akasema mama, huu utakuwa ni mpango wa mama Maureen, kwa sababu yeye ndo alituita, alafu mwisho wa siku tumerudi ndani tumekuta vitu kama hivi. Alice akasema baba, nadhani huko mbinguni hata wewe unaona kabisa kuwa Maureen ananitaka vita, ila mimi sifanyi chochote baba, namwachia Mungu. Kweli akakusanya vitu vyake akaviweka sawa, hakutaka vita kabisa na Maureen.
Siku moja Alice alikuwa anatoka, ghafla anawekwa chini ya ulinzi. Alice anadaiwa pesa za watu 250,000. Alice alikodi gari ili kuvimbia pale nyumbani kwa dada yake, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ameshindwa kulipa ile pesa. Sasa mwenye gari kamuitia mapolisi wa mdake. Wakiwa pale, Maureen akafika hapa akauliza, jamani kuna nini? Wakamweleza kuwa alikodi gari ameshindwa kulipa pesa. Maureen akasema, bebeni mwende naye, mchukueni kabisa, wala msimuonee huruma. Kweli bwana, polisi wakaondoka na Alice pale nyumbani. Maureen akaingia ndani akamwita mfanyakazi, Aisha, njoo hapa, nenda kwenye chumba cha Alice katoe kila kitu na watoto wake wote nje ya hii nyumba. Hatuwezi tukaishi na mtu ambaye anatuletea aibu hapa nyumbani. Mfanyakazi akajaribu kugoma, Maureen akasema, we unataka kibarua hukitaki. Hey, mfanyakazi akaogopa, akafanya kama alivyoelekezwa. Muda si mrefu Alice anarudi kutoka kituoni, katolewa polisi na mwanasheria wa mzee. Anakuta watoto wake wapo nje na mizigo aisee. Ai, akauliza nani kafanya hivi? Wanasema ni anti yao Maureen. Aisee, ilimuuma, akaingia ndani kwa hasira moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Maureen. Akafika akafunga kabisa mlango ule na funguo, alafu akavua wigi akamvaa Maureen. Pigana kweli kweli pale. Yani baada kama nusu saa wote hoi, yani hakuna hata anayeweza kutikisika. Wamepigana hatari. Huko nje mwanasheria na mlinzi wamehangaika muda mrefu, wamegonga mlango kimya. Mume wa Maureen anafika hapa anagonga mlango, Maureen anaitika. Anainuka kwenda kufungua mlango, Alice naye akamng'ata mdomo, akang'ata sikio, ng'ata kweli kweli pale. Hey! Ugomvi ukaanza moja, pigana tena hatari. Baada ule ugomvi, mwanasheria kwanza cha kwanza akamfukuza Aisha yule mfanyakazi kwa sababu amekosa roho ya utu. Hata kama Maureen ni bosi wake, lakini alipaswa kuwa na roho ya utu na sio kuwafukuza watoto usiku ule na kuwatoa nje ya nyumba. Alice bwana akaongea kwa uchungu kweli kweli, akasema, Maureen, ni kweli mimi ndo nilikuwa sababu na chanzo cha mimi na wewe kugombana kila siku humu ndani. Mimi nilikuwa sipendi jinsi ambavyo una akili, nilikuwa sipendi unavyojiamini, nilikuwa sipendi unavyopendelewa na baba, na mimi ndo nikawa chanzo cha kila siku kugombana mimi na wewe humu ndani. Kwa kumbe bwana, vita yote, ugomvi wote wa tangu utotoni, Alice ndo alikuwa anauanzisha kwa sababu alikuwa na wivu kwa dada yake. Jinsi ambavyo alikuwa anapendwa, alivyokuwa na akili, alivyokuwa na confidence ilikuwa inamuuma, na kuona baba yake anampendelea sana Maureen kuliko yeye. Hivyo alikuwa anamchokoza kila mara Maureen na kusababisha ugomvi. Ila Alice anasema Maureen amevuka mipaka kuwahusisha watoto wake Alice kwenye ugomvi wao. Akamwambia Maureen, ugomvi wangu mimi na wewe tu, watoto wangu please tusiwahusishe. Alice akasema kama ni mali, kama ni vitu vyote na kuachia, I'm done with this, naenda zangu kuendelea na maisha yangu, watoto wangu ndo kila kitu katika maisha yangu, kaa na kila kitu nimekuachia, siwezi kuendelea kukaa hapa nyumbani kwa sababu ni hatari kwa watoto wangu. Alice akaondoka pale nyumbani kwa hasira kwelikweli. Mume wa Maureen akainuka akaenda chumbani akapanga nguo zake asepe. Hey, Maureen anaingia ndani na kuta mume wake anapanga nguo. Jamaa akasema, sijawahi kufikiria kuwa una roho mbaya kiasi hicho. Hebu jifikirie, ni malezi gani ambayo tunamlea mtoto wetu? Mtoto wetu anajifunza nini kutoka kwako? Wewe kama mzazi unakuwa na roho mbaya kiasi hicho. Jamaa akabeba nguo zake akaondoka pale aisee. Baada ya siku chache mbele, Maureen akagundua kuwa ni kweli alikosea sana aisee. Akawa ameenda kwa mdogo wake Alice kuomba msamaha kwa sababu ni kweli alimkosea sana. Baada ya kufika pale, Maureen akamwambia mtoto wake, akamsalimia mamake mdogo. Alice naye akamwambia watoto wake wakamsalimia mama yao mkubwa. Baada ya pale wakaambiwa watoto waingie ndani. Alice akapiga magoti akasema, naomba unisamehe sana dadangu kwa yote niliyokufanyia nyuma. Maureen naye akapiga magoti akasema, na mimi pia naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia nyuma. Kila mmoja kwa roho safi akamsamehe mwenzake ise. Wakainuka akakumbatiana pale huku akiwa analia kweli kweli. Ugomvi ambao wamekuwa nao tangu wakiwa watoto leo wanaomaliza kirahisi kabisa. Basi ndio hivyo, hapo ndio mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Make Me Rich.